Baada ya kuhamia nyumba ya mbali ambayo aligundua kuna chumba ambacho kiliweza kutimiza kitu chochote, pesa, vyakula, dhahabu, kitu chochote, lakini maisha yao yaligeuka baada ya mke wake kuweza kuomba kitu ambacho hakustahili kukiomba. Matt na Kate ni wanandoa ambao wanapitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yao. Matt ni msanii aliyepoteza msukumo wa ubunifu, kwa hivyo anaamua kuhamia nyumba ya mbali sana huko Winchester, nyumba ambayo ni ya zamani na inahitaji ukarabati mkubwa, lakini katikati ya mvutano wao na ndoa na shughuli nyingi, hawana muda wala nguvu ya kuitengeneza. Wanajaribu kufanya maendeleo kwa kuondoa vitu vilivyokusanywa kwa miaka mingi, lakini katika mabishano na matatizo yasiyotatuliwa yamekaa moyoni. Licha ya hali hiyo, Kate anajikumbusha kwamba anafanya hivi kwa ajili ya Matt, na Matt anachukua hatua ya kwanza kuonyesha maridhiano ya uhusiano, akihitaji kumsaidia. Siku moja Kate anapata ndege aliyekufa jikoni na anaamua kumtoa nje. Anakumbwa na usumbufu kidogo, na wakati ndege huyo anapotea ghafla bila alama yoyote. Wakati huo huo, Matt anaanza kubomoa fanicha za zamani na kugundua shimo lililojificha kwenye kuta. Anaondoa karatasi iliyokauka, anafichua mlango mzito wa chuma, na baada ya kusakua kwenye vitu vingi anapata ufunguo wa kufungua mlango na kugundua ni chumba tupu ambacho hakijulikani madhumuni yake. Wakigundua nyumba hiyo ina matatizo ya umeme, wanaamua kumuita fundi wa umeme kusaidia kwenye chumba hicho ili waweze kuishi salama. Asubuhi inayofuata Matt anajaribu kuwasha tena moto wake wa ubunifu na kuanza kufanya uchoraji upya. Kate anamsaidia na anaamua hata kuacha kazi yake ili aweze kuwa na Matt katika kipindi hicho kigumu. Matt anarudi kwenye chumba chake cha ajabu, lakini hakugundua kitu chochote cha kawaida. Kisha fundi anafika na anashindwa kufanikiwa kazi kwa sababu kuna nyaya nyingi na ni ngumu ndani katika hicho chumba, kitu ambacho hakijawahi kuona hapo kwa awali. Anamwahidi kurudi tena akiwa ameshangaa kuwa nyumba ina wamiliki wapya, hasa baada ya wakazi wa zamani kuuawa ndani yake. Matt anapenda na kwenda kuchunguza mtandaoni na kupata makala za magazeti kuhusu historia ya nyumba hiyo. Miaka 45 iliyopita familia ya Shefa waliishi hapo ndani, lakini wote waliuawa kwa ukatili wa mtu asiyejulikana. Muuaji bado alijulikana kwa jina la John Doe na hajulikani kwa hakika ni nani. Matt alishindwa kulala na kuanza kunywa pombe kwa faraja. Usiku mmoja akiwa ndani ya chumba hicho cha ajabu, anafikiria ni nani aliyekitengeneza na kwa nini. Anapokosa pombe, taa zinazima ghafla na kuwaka, mara pombe iliyojaa inatokea kwenye chupa. Anashangazwa na kile kitendo. Matt anajaribu tukio hili la ajabu. Asubuhi moja Kate anagundua tatizo la taa, anamuita mume wake. Anaposikia yupo ndani ya chumba hicho cha ajabu, anakimbia na kumkuta Matt akianza kuzunguka na kutengeneza michoro mingi sana. Anadai kuwa mchoro wa Van Gogh halisi na kazi zake nyingine za zamani zipo katika chumba hicho. Kate anadhani Matt amekunywa pombe kupita kiasi, haelewi, lakini anapendekeza kujaribu nguvu za chumba hizo kwa kuomba kitu chochote. Kate anaomba dola 1,000 na Matt anaanza kutafuta fedha hizo. Kate anadhani ni bahati mbaya, akizani kwamba Matt alificha hizo pesa. Kisha Kate anaamua kuomba dola milioni 1. Taa zinazima ghafla na pale zinapowaka kiasi hicho kinatokea mbele wao. Kinachotokea kinaogopesha na kuwavutia. Baada ya kukimbia na kufunga mlango wa chumba hicho, wanakubali tamaa na kuendelea kuomba. Kate na Matt wanatamani dola nyingi, suti za kifahari, vito na chumba hicho kama sanduku kinatoa hazina zote. Chumba hicho kinawajaza msisimuko na kuanza safari yao upya ya mapenzi. Usiku huo Kate anaomba chumba hicho nguo za ndani za kuvutia na Matt anaomba maua na kevya nyeusi na almasi. Wakianza wamezungukwa na starehe, wanafanya sherehe na Kate anaamua kuacha kazi yake ya kutafsiri ambayo ilikuwa inamlipa vizuri. Naonekana maisha yao yamekuwa kamili, lakini kupata kitu bila kwa jasho lolote na kwa rahisi kinafanya wao kuweza kupoteza hamu. Kate anapoteza mkufu wa thamani na haogopi kwa sababu kitu cha chumba kinaweza kutengeneza chochote, mkufu mmoja, miwili, hata 10 zaidi, lakini hakuna kinachorudisha furaha walioipata hapo awali. Kate anaangukia katika huzuni kwa sababu zawadi za chumba hazina thamani halisi na hawezi kuondolea huzuni waliokuwa nao. Matt anaomba chumba kutengeneza kiti cha mtoto na kupendekeza kuweza kujaribu tena kupata mtoto. Hii inamshangaza Kate na kumfanya aelewe. Wamejaribu kupata mtoto kabla, lakini walipoteza mimba mara mbili. Hata jambo inamfanya kwamba Kate anasema hawezi kupitia maumivu yale tena, ambayo hali hiyo inamfanya Matt aweze kushindwa kuvumilia na kuwasha gari kuondoka kwenda mtaa. Anaporudi nyumbani anakuta taa zimewaka na anagundua kwamba Kate aliomba ombi jingine. Akisikia sauti za ajabu zinatoka chumbani, anaangalia na kushangazwa kugundua kuwa Kate ameomba mtoto. Kwa hofu kubwa, Matt anadai hili sio ombi la kufanya, hili ni kitu cha kufanya natural.
Mati anasisitiza tamaa hizo zimezidi na anamuhimiza Keti amuondoe yule mtoto, akimkumbusha kwamba hii ni michezo ya udanganyifu tu. Kwa macho ya machozi, Keti anakwenda kwenye kile chumba, lakini hawezi kusema neno lolote kwa sauti la kumuua mtoto. Mtoto analia mikononi mwake na anaonekana halisi mno, hawezi kuachana naye. Mati anajaribu kudhibiti hali hiyo ya mtoto, lakini pia naye hawezi kufanya hivyo, akihisi ni kama ni mauaji. Mwishowe wanandoa wanaamua kuendelea na mtoto na kuwa wazazi wenye upendo. Usiku huo wanakutana na changamoto ya kwanza, mtoto haachi kulia. Kutumia chumba kile kile, Mati anapotoka na kwenda kufuata chupa ya maziwa, lakini anaporudi chumbani anagundua kuwa Keti anaweza kumnyonyesha mtoto. Akiwa wamechanganyikiwa na wanakubali hii ni kama ni zawadi kutoka kwenye hatima ya chumba kile. Asubuhi inayofuata Mati anaendelea kusoma kuhusu makala ya mauaji ya John Doe. Anapomaliza kusoma makala, anajua kwamba mtu huyo bado yuko hai na yupo kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili. Inaonekana John Doe alidai kwamba chumba ndo kilimfanya waue wale watu wawili, madai ambayo yanaonekana kuwa ni mtu mwenye kichaa kabisa. Kwa udadisi, Mati anachukua pesa na kutoka kwenye chumba chake cha tamaa kuelekea hospitali. Kutembelea wagonjwa wasiojulikana ni marufuku, lakini Mati anafanikiwa kuingia kwa sababu ya kudanganya yeye ni mwandishi wa habari. Anapokutana na John Doe, John Doe anagundua kwa haraka, anasema Mati, wewe sio mwandishi wa habari, ni mmiliki wa nyumba ile mpya. Anatabasamu kwa hekima akitambua Mati amegundua chumba hicho na anamwambia kwamba inawezekana kwamba mtoto kuwa kitu halisi. John Doe anaamua kumwambia kwamba chumba hicho ndio ambacho kilimsukuma yeye kuwaua wale wanandoa wawili kwenye hicho chumba, na anamwambia kwamba anaweza akaondoka kwenye ile nyumba na akasahau tena kuiona milele. Kabla Mati hajaondoka, John Doe anasema maneno ya ajabu ya kusikitisha zaidi. Anamwambia kwamba yule ambaye hawezi kupata anachokitaka ni yule anayepata kila kitu anachotaka. Njiani ya kurudi nyumbani, Mati anasimama kwenye kituo cha mafuta na anashangazwa kugundua kuwa pesa zote zilizokuwa nazo zimekuja na kuwa vumbi. Anaporudi nyumbani, anachukua zile pesa zote na kuzitupa dirishani na kuona zote zinageuka na kuyeyuka kuwa majivu moja kwa moja. Akiendelea kufanya majaribio ya vitu vyote kwenye chumba chake cha tamaa, anachukua picha zile michoro, anafika na kuweka nusu nje nusu ndani, na ghafla ile iliyokuwepo nusu ya ndani inabaki, lakini ya nje inafutika. Mati anashangazwa na kushikwa na hofu na kinachotokea na kushika nyundo na kuanza kuvunja ile nyumba na sakafu, na ghafla anaanza kuona nyaya nyingi zilizo maelfu ya nyaya yaliyo chini kwenye ile nyumba na kwenye kuta za ile nyumba, na anapoangalia sana anaona mchoro ambao unafanana na chipu ya kwenye kompyuta. Hiyo inaonekana hii nyumba ni kama chipu ya kompyuta lakini ya zamani, ambayo nini inafanya ni mafumbo bado. Akiwa amechoka na kelele za mara kwa mara na hali ya akili, Mati anachanganyikiwa. Mkewe anaamua kutoka nje kupata hewa safi pamoja na mtoto. Mati anamuonya kuwa ni hatari na matokeo yake anaweza kuwa mabaya sana, lakini Keti anakataa. Anapoweka mguu wake nje, kitu cha ajabu kinaanza kutokea kwa mtoto. Kwa hofu, Keti anazidi kwa haraka na kumuita Mati, lakini Mati anajifungia ndani akiwa amezidiwa katika hali ya kumwokoa mtoto. Wakati Mati akiwa amejifungia ndani, anataka mtoto yule aweze kudisapia kuwa majivu, lakini Mati anashindwa na kuamua kutoka kwenda kumsaidia yule mtoto. Lakini mtoto sasa hivi anasha kushangaza ni amekuwa kama mwanaume mwenye miaka 10 badala ya kuwa mtoto mchanga. Keti anamuita Sheni na kumjali kwa moyo wote akizingatia malezi yake. Meti anadhani mambo yanayozidi yanavuka mipaka na anamkumbusha Keti kuwa kitu kinachotengenezwa kwenye chumba cha tamaa hakipaswi kutoka nje ya nyumba. Kwa maana hiyo, Sheni si mtu halisi bali ni kitu mchezo ambao akijaribu kukubali hili, Keti anamzuia Sheni kutoka nje ya nyumba akisema ni kwa sababu ya virusi na bakteria ambavyo vinaweza kuasili afya yake. Anakumbwa na changamoto nyingi katika kumlea Sheni ambaye mara nyingine huwa mkali na asiyejali. Mvulana anatamani kwenda nje na mara nyingi anakimbia kwenda dirishani kama mbwa kutazama watu wanaopita karibu na nyumba yao. Katikati ya yote, ndoa yao inaanza kuharibika. Meti hapendezi na mtazamo wa Keti na anajitenga si kwa Sheni tu bali pia kwa Keti. Hivi karibuni ananunua bastola na kuanza kwenda msituni kutengeneza mazoezi ya risasi kwa kufanya mazoezi kwa kulenga makopo. Udadisi unaendelea kuzingua hofu na Sheni anaamua kujaribu kama kweli akitoka nje anaweza kuteketea. Anafungua mlango na kutoa mkono kidogo, lakini Keti anakumbuka na kuwahi kumzuia. Masaa machache baadaye anaanza kufunga madirisha na milango kuzuia Sheni kutoka au kutoroka kwenye nyumba ambayo inafanya ni kama gereza lake. Mati hapendi njia za Keti, lakini anamsaidia kumlinda Sheni kutokana na hatari zinazoweza kutokea nje ya kuta. Siku zinaendelea na zinafuata, zinazidi Ngumu katika Keti kumlea Sheni kutokana na utomvu wa nidhamu wa kila kitu ambacho anakifanya Sheni. Sheni ambaye alikuwa anarusha michezo yake, anakula barafu na kupuuza maombi yake. Meti anajitenga kabisa kwenye chumba chake na kujitia moyo kivyake na kuweza kuchora picha za maumbo ya kutisha usiku. Sheni anamwambia mama yake asikasirike na analala kando yake. Anasema kuwa anampenda sana na anataka kuwa karibu naye daima bila kujali vizingiti vilivyokuwa kati yao. Asubuhi inayofuata Sheni anaingia chumbani kwa baba yake na kimdoli cha mviringo, jambo ambalo linafanya malumbano ya kifamilia. Keti anamuomba Meti amfanye Sheni kama mtoto wake, lakini Meti anakataa na kuona Sheni kama sio mtoto wake. Anamkumbusha kwamba wote Sheni ni mchezo tu, akianguka kama ghadhabu ya wazazi wake. Sheni anarudi kwenye chumba kingine na kuanza kuchunguza chumba. Anagundua nyaya za ajabu na michoro ya kutani, na hatimaye na yeye pia anagundua kwamba ni chumba cha kumeki wish yoyote unayotaka. Asubuhi inayofuata Meti anaamka na glasi nzima anakuta imejaa. Anashangazwa, anagundua kwamba Sheni aliomba kitu kwenye kile chumba. Ametengeneza msitu ambao utamfanya jione ni kama ametoka katika nyumba, lakini kwamba ni kitu ambacho ameomba Sheni. Lakini ile hali inamboa sana Meti na anamshika na kumburuza Sheni kwenda kwenye chumba. Anaamua kufunga mlango kwa ufunguo, anaogopa matokeo mabaya na Sheni anaweza kutaka kitu ambacho kinaweza kuwaua wote. Mzozo unakuwa mkali kati yao, ambao mzozo unavunjwa na simu ambayo inapigwa kutoka kwa John, yule mtu ambaye alikuwa kwenye gereza la watu wa akili. Na Meti anapoishika ile simu, John Doe anaamua kufunguka kinaga ubaga kwamba yeye ni kama Sheni alizaliwa kwenye chumba hicho, kwamba yeye sio binadamu wa kawaida. Inaonekana kwamba kuna njia ya kumfanya mtu akawa mtu halisi ili kaweze kutoka kwenye hiyo chumba. Hilo ndilo jambo ambalo lilimfanya John aweze kumuua baba yake na mama yake, kwa sababu ukimuua mama yako ukitoka kwenye kile chumba unakuwa mtu halisi. Sasa Meti anakabiliwa na uamuzi wa ugumu kwa kumuua mke wake ili kumuokoa mtoto au kumuua Keti ili kumuokoa Sheni ili aweze kuishi na Sheni kama mtu halisi. Keti anasikia mazungumzo yale ya kwenye simu na akiwa na hofu anakimbia peke yake na kuanza kufikiria kile chote kilichotokea. Sheni na Meti wanapata wasiwasi kwa sababu Keti aliweza kutoweka kwenye nyumba ndani ya siku hiyo. Hasira wanarusha sana vitu, wanapiga sana vitu, na usiku huo Sheni anaanza kumuuliza Meti maswali ya kijinga, ni kwa sababu gani hawezi kutoka kwenye kile chumba. Maswali mengi hapo anafanya Meti anakuwa na hasira. Meti hatimaye anamwambia Sheni ukweli kwamba hana baba na Keti sio mama yake halisi, kuwa yeye ni mchezo wa chumba kile cha tamaa, sio binadamu fulana halisi. Imani yake inashuka na kwa hasira Meti anaamua kumpeleka Sheni na kumwambia nenda nje kama unahisi nakutania, kwa sababu akitoka nje ataweza kupoteza maisha. Sheni anaogopa kwa kugundua kwamba Meti acheki na kwamba yupo serious. Sheni anaamua kukimbia kumwacha Meti pale. Baadaye Meti anafuata na kumwomba Sheni msamaha. Wakati huo huo Keti usiku anarudi nyumbani na kuyazungumza yote tena na Meti, na kwa hicho kipindi kigumu wote wanakaa na kuanza kupeana moyo wakiwa machozi yanawatoka. Keti na Meti wanafanya mapenzi jikoni bila kujua Sheni anawaangalia kwa siri. Asubuhi inayofuata wanandoa wanakuta mlango wa mbele umefunguliwa kwa nguvu. Wanaposhuka wanagundua kwamba mlango uko wazi, vitu vimesambaa kila mahali na Sheni ameketi kwenye kioo na kucheza nje. Lakini Sheni si mvulana tena, amegeuka kuwa kijana mwenye umri wa miaka 20, ingawa akili yake bado ni ya mtoto, inashindwa kuelewa mambo mengi. Yote hayo hayana maana kwa sababu Sheni ana bunduki mkononi. Sheni anadai kwamba Keti amemuongopea kila kitu, akitaka kumpiga risasi Meti kwa vile vitu vyote ambavyo ameweza kufanya miezi iliyopita. Keti anaweza kuambia wote wawe na utulivu, lakini Meti anaamua kwenda kukabiliana na Sheni na kuweza kutaka kuchukua ile bunduki, lakini katika yale mabishano Keti anajigonga kichwa na kuweza kupoteza fahamu. Anapokuja kusimama anaweza kumkuta Meti akiwa mbele yake, na Meti anamwambia kwamba aliweza kumuua Sheni na kumtoa nje akapotea kama majivu. Wakati wa chakula cha mchana, Keti anamwambia Meti itabidi tuhame hapa na twende sehemu nyingine kabisa majini tuweze kutulia na kuanza maisha mapya. Lakini Meti anamwambia hapana, kwa nini tuhame hapa? Tuna kila kitu na tuna chumba ambacho kinaweza kikatimiza tamaa yote ambayo tunaweza tukaitaka.
Lakini tabia ya Meti inaleta wasiwasi. Hapa anamuona akiwa anakula barafu kama vile Sheni alivyokuwa akifanya kabla. Wakati huo Meti halisi anajitambua na anatambua Sheni na Keti wamepotea baada ya kutafuta sehemu yote ya mali na kugundua kuwa Sheni alipata mlango na kujifunga mwenyewe ndani ya chumba cha tamaa. Akiwa amebeba nyundo, Meti anavunja kuta na kupenya katika zile nyaya na kutokea sehemu nyingine iliyofichuliwa. Mara ndani anapata msitu alioumba Sheni na kuweza kuelewa mchezo wa Sheni ni kwamba Sheni alijenga nyumba nyingine na kuweza kujibadili sura kuwa Meti na kutaka sasa aweze kuishi na Keti. Wakati huo Meti huku anajaribu kuweza kufanya mapenzi na Keti, lakini yeye hawezi kufanya kitu chochote kwa hisia kwa sababu bado hajui mambo mengi. Pale pale Sheni anaweza kusema mimi ni Sheni na sio Meti, lakini niweza kujibadilisha sura kwa sababu mimi ninakutaka. Keti anajaribu kukimbia lakini Sheni anamuwahi na kuweza kumshika kumbamiza kwenye ukuta na pale pale anapopoteza nguvu Sheni anaamua kuweza kumwingilia kimwili Keti. Wakati huo huo Meti mwenyewe halisi anaweza kufika chumbani na Sheni anaposikia yule mgurumo na yale makelele anaamua kujificha. Sasa wakati huo huo wawili hao wanakutana huku wakimtilia shaka kali, wote wanajaribu kuthibitisha kwamba mimi ndio Meti halisi, lakini huku kuna upande mwingine wa Meti na kuna upande wengine, lakini Keti aweza kumgundua Meti halisi na kumsukuma Meti feki kwenye ule dunia ambayo alikuwa ameitengeneza. Sasa Sheni anawazuia Meti na Keti kutoka kwenye ile dunia aliyowatengeneza, na pale Sheni anachukua kisu na kwenda kumchoma Meti halisi, lakini ile yote ilikuwa ni mipango na njama ya Meti na Keti wa ukweli kutokea kwenye ule upande mwingine na kukimbia kwenye ile dunia halisi ya ile nyumba halisi. Pale pale Sheni anawakimbiza na kwenda kufika kwenye ile nyumba halisi, na wanapofika kwenye ile nyumba halisi Meti anaweza kumtriki Sheni na kumwambia nifuate, nifuate, na pale Sheni anapoweza kumfuata Meti anafungua mlango na kuweza kuenda wote nje. Kwa hiyo ina maana Sheni amefika nje. Kwa hiyo pale pale nje Keti anaamua kufunga mlango na kumuona Sheni akiweza kupukutika na kuweza kuwa mzee na kufikia kwenye uzee, na pale pale anapukutika kuwa katika majivu. Sasa baada ya mwezi mmoja Meti na Keti waliweza kuhamia sehemu nyingine, lakini leo Keti anaweza kupata na mshtuko mkubwa kwa sababu amepata kipimo ambacho kimemkuta na mimba. Sasa ni hajui ile mimba ni ya Meti halisi au Sheni ambaye alijifanya na akaweza kumwingilia kimwili, na pale pale zile taa zinaweza kublink, yani inamaanisha kwamba wanaweza wakawa bado wapo kwenye dunia ambayo sio sahihi. Vipi, ungefanya nini kama ungekuwa kwenye hiyo hali? Nipe jibu kwenye comments. Umependa movie hii na umefurahia burudani, naomba kuwa mwanafamilia. Haikugharimu hata senti 5 kubonyeza subscribe kwenye channel hii ili tuweze kupatiana story kama hizi. Naomba subscribe kwenye hii channel. Asante.